Mashehe, kizazi tunachoishi nacho hivi sasa ni kile wataalamu wa vizazi wanakiita yani generation of attention deficit. Generation of attention deficit, yani shi'ib nuksanul intibah, yani kizazi, sijui itakuwa kama matusi matusi hivi, eh? Lakini kizazi cha upungufu wa umakini, yani watu waliokuwa mbele yetu wengi waliokuja nyuma nyuma hapo baada ya sisi kuzaliwa kwa miaka fulani, umakini umepungua. Tumsalie Mtume Muhammad. Na hii ndiyo mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanachuoni anazungumzia hilo, analistashhidi katika yale maneno ya Allah aliposema, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Sadaqallahu al-azim. Sasa hivi watu hawaoni kwamba sisi twaiendea ardhi tunaipunguza nchani nchani? Mmoja anasema upungufu wa ardhi pale Mwenyezi Mungu anakusudia pamoja na mengi yaliyotajwa na wanachuoni tofauti, pia kwamba kadiri zama zinavyokwenda mbele na watu kuzaana, watu wanaokuja kwa sababu wameumbwa kutokana na ardhi, ardhi ina hisia ya kupungua na binadamu pia wanapungua mpaka akili zao. Msalimu Mtume Muhammad. Na ndiyo maana wanachuoni hawa wakubwa kila baada ya miaka fulani hupunguza ukali wa mitaala masomoni. Mtu aliosoma huko nyuma umri wa kina mufti anakwambia mimi nimesoma mwisho darasa la 4, mwisho wa darasa, na ndio walioongoza nchi darasa hivi. Sasa hivi mtu wa darasa la 4 unaweza kumpa nchi, eh? Sasa mtu huyu ukiongea naye huyu ambaye anahitaji miaka 2 kindergarten, miaka 7 primary, miaka 5, 4 sekondari, miaka 3 chuo au 5, inategemea kozi anayoisoma. Lundo la miaka hii, huyu katika kuzungumza naye hakikisha unazungumza kiyeye, sio sawa sawa na unavyozungumza na yule aliyosoma masomo yote miaka 4. Kama naeleweka nadhani. Hivyo hii pia inasumbua kwa sababu ndio hatuna ule umakini wenyewe.